Akina Matiang'i washikane, Natembeya, Eugene Wamalwa and all other esteemed leaders who are ready to change this country. Kama wanaweza kweli and they are really serious, they want Ruto to be out of power. This is very clear message to them kwamba waungane vile Raila Odinga aliungana na Mwai Kibaki 2000 2002, kwa sababu tunaona Raila Odinga wali storm out George Saitoti, tukaona Nyachae, tukaona Mheshimiwa Kalonzo wakakuja wakashikana na nani, Mwai Kibaki, Wamalwa na Charity Ngilu, wakaingia katika Uhuru Park. Uhuru Park ilibadilika, Kenya yote ilikuja Uhuru Park, na hata serikali ya Moi ilijaribu, unanielewa sasa? Hata serikali ya Moi ilijaribu kumumaliza nani, Kibaki kupitia accident Machakos Junction, lakini haikufaulu. Mkenya ndiye atatoa Ruto kwa uongozi, sio Kalonzo, sio Gachagua na sio Matiang'i. Wakenya penye wataamua kura inaenda hapo. That will be the end of Ruto's government or Ruto's governance in this country.
Okay, je, US ni kwamba tumeona imejiondoa katika World Health Organization. Je, inaweza leta hatari katika nchi za Afrika?
Wakati tunaongea kuhusu World Health Organization, what are we talking about? Wakati tunaongea about United Nations or United States of America, what are we talking about? Tumeona Kenya ama nchi za Kiafrika wakati wa janga la corona tumepata shida sana, kwa sababu dawa zilikuwa hakuna. Tumeona hata wakati wa HIV AIDS 1983, wakati ukimwi iliingia Kenya, nanielewa? Wakati ukimwi imeingia Kenya 1983, watu wengi wamekufa ukimwi, unanielewa? So kitu nataka kusema ni kwamba World Health Organization ni kitu muhimu sana katika masuala ya dunia mzima, na kama Amerika yenyewe itajiondoa, hata ikijiondoa hii mambo ya kupatia support wa wanajeshi wa Kenya katika Haiti, Amerika ikijiondoa, Kenya will sneeze. Kenya will sneeze. Kutakuwa na impact kubwa sana. Kuna kitu ambayo inaitwa multilateral trade itakuwa pia interfered. Kuna kitu ambayo inaitwa international ties ama international diplomacy pia itakuwa interfered with, na pia hospitali zetu zitapata shida kwa sababu kuna madawa muhimu muhimu, na ni shirika la World Health Organization ndiyo ina supply hizo dawa katika serikali yoyote katika dunia mzima, na kama itajiondoa inamaanisha the supplies za madawa zitapunguka. Those are the impact kama Amerika watajiondoa madawa, zile supplies muhimu kama kwa wagonjwa wa ukimwi itakuwa na shida sana katika taifa la Kenya. Kuna vitu muhimu muhimu ambazo supplies za World Health Organization zinasaidia katika taifa la Kenya, na si Kenya peke yake, Nigeria, Canada, wapi, kila mahali.
Tumeona kwamba juzi kuna video imesambaa ambao polisi wa Kenya ambao wa commission kule Haiti walikuwa wanafundisha watoto wa shule, na ni kwamba wakati huo wale magenge walikuwa walifunga hadi shule, watoto walikuwa waende shule, na kwa sasa hivi Kenya imepeleka wa polisi huko, watoto wameanza kule kwenda shule. Je, naona Kenya inafanya vizuri.
Sisi kitu tunaomba ni amani, na amani ndio muhimu. Hapa Kenya tunahitaji amani, wananchi wa Haiti wanahitaji amani. Bila amani hatuwezi fanya biashara, bila amani hatuwezi enda shule, bila amani bei ya chakula itapanda juu kwa sababu supplies zitapungua. Peace ni neno moja tu inaitwa peace. Peace ni neno kadogo tu sana, lakini watu huwa hawajui kitu inaitwa peace. Ukiangalia, ukicompare peace in Haiti na ucompare peace in an area called for example ya Hamas. Tumeona vita ya Israel na Hamas, the impact yake. Tumeona vita ya Ukraine na Russia, tumeona impact yake. Ni impact ya vita ni destruction. Yeah.
So Kenya imejaribu. Kama kweli watoto wanaenda shule Haiti, tunaweza sema ni pongezi katika taifa la Kenya, and that is a good work. So we have to appreciate, but we don't want a situation whereby tunasikia wanajeshi wameenda kama Congo na wameenda wamehusika na mambo ya kuiba vitu huko mpaka wakafukuzwa. Sasa hata ile peace walikuwa wamepeleka kule Congo hawakupewa nafasi ya kuendelea na ile peace mission kwa sababu walifika huko na wakaanza kufanya mambo yao kuenda opposite na vile sheria inasema. I think ile sheria, ile contract walisign, ile sheria iko sawa. Kwa hivyo kama wanafanya kazi kulingana na sheria ya kimataifa ni sawa, wacha waendelee ili tuweze kupata amani katika dunia.